Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Walisemaga dunia ina maajabu yake, ukiacha majumba, pesa, magari, basi maajabu ambayo yamebakia ni yale mambo ambayo huwezi ukayaona kwa macho yako, kwa macho ya kawaida huwezi ukayaona, sio wanawake. E bana, hivi nini kinakujia kichwani ukisikia eti mtu kalala na fisi akidhani kwamba ni mtu? Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi Julai mwaka 2019. Tulikuwa tunatoka kule wilayani Muleba mkoani Kagera kuelekea mkoani Tabora kwa ajili ya tamasha la Wasafi Festival mwaka 2019 mkoani Tabora. Hii ni baada ya kumaliza lile la wilayani Muleba mkoani Kagera tarehe 19 ya mwezi Julai mwaka 2019. Tulisafiri kwa takriban kilomita 1300 kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea kule wilayani Muleba kwa ajili ya kukupa kile ambacho kilikuwa kinatokea maeneo ya Muleba mkoani Kagera. Tukaanza safari hiyo ya kutoka wilayani Muleba tarehe 20 ya mwezi Julai kuelekea mkoani Tabora. Njiani tukakutana na kimbembe ambacho kiukweli sijawahi kushuhudia wala sijawahi kuona wala kuambiwa kwa masikio yangu live live bila chenga. Nakumbuka tulikuwa watu kama sita hivi kwenye gari na tulikuwa tunaendeshwa na dereva mmoja, nadhani kabila lake ni Msukuma. Kutokana na lafudhi ambayo alikuwa anaongea inaonyesha dhahiri kwamba ni Msukuma. Ye kidogo alidai kwamba ana uwezo wa kuona vile vitu ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kuviona. Tuliofika njiani ilikuwa majira ya usiku, akasimamisha gari. Tulishangaa nini kimetokea. Kumbe kuna vitu aliviona vinakatiza katikati ya barabara, lakini sisi hatukuviona. Nakumbuka yule dereva, cause nilikuwa nimekaa siti ya mbele kabisa, wenzangu walikuwa wamekaa siti za nyuma. Nilikuwa na wenzangu, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa King B, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Stefano Tim Vevo, kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Luka. Tulikuwa tumekaa kwenye gari moja. Yule dereva akaniuliza, Middle Simba, nini umekiona mbele yako? Nikamwambia sijaona kitu chochote kabisa. Akasema basi subirieni, tukivuka hapa nitawaambia nini ambacho nimekiona. So alisimamisha gari maeneo yale, ilikuwa usiku, na baada ya muda kama dakika 5 hivi akaendelea kuendesha gari. Ndipo tukamuuliza wote kwa pamoja, sasa mzee, mbona ulisimamisha gari? Akaniambia kuna watu walikuwa wanapita, watu ambao sio watu wa kawaida, walikuwa wanakatiza barabara. Do. E bane, mimi naomba nisio mwongeaji sana, ni kuwekea hapa cause nilimrekodi japo hakujua kama tumemrekod maongezi ambayo tulikuwa tunaongea sisi pamoja na yeye. Hapo ndipo utajua kweli dunia na maajabu yake. Pia ametuelezea mambo mengine mengi ya kutisha, kama ile jambo la mke wake, sijui aliwahi kuwa na mke ambaye kidogo ana imani zile za kishirikina, so akawa anafanya vitu ambavyo havipendi na alikuwa anamwacha kitandani akiwa na fisi na vitu kama hivyo, then anaenda kule kufanya mambo yake. Hebu naomba nikuwekee hapa kidogo msikilize huyu mzee mambo yake alivyo heavy, then itarudi.
Wakatumia namba zako za gari. Wakakongo wakikuta kama hawako chonjo, wanatumia watinde. Mpaka kuja kufika Nzega, wewe umesalimika hizo barabara zote.
Walikuwa wamevaeje?
Eh?
Walikuwa wamevaeje?
Si nguo za kawaida tu.
Za kawaida?
Eh.
Hapo uchi.
Wanavaa nguo za kawaida tu kama tulizo nazo sisi.
Ah.
Ila sasa wanakuwa na nywele nyingi.
Kwa sababu hawanyoi na nini.
Hawanyoi nywele.
Wanakuwa na nywele.
Yaani wale kwani ni misukule au ni nani?
Eh. Eh, mamisukule yale.
Hawanywagi nywele.
Hamna.
Na mara nyingi nasikia wanakula unga. Chakula chao unga kweli?
Maneno. Eh. Alafu wao kula kwao hawalagi kama sisi. Akimega ugali, sawa? Akimega anaenda nakoza kwenye mboga, anaurusha juu anauweka hapa.
Wapi?
Hapa. Anaurusha hivi anageuza mkono, ugali unadondokea hapa ndio anakula. Hawezi kula kwa hivi kama tunavyokula sisi.
Kwa nini inakuwa hivyo? Dase. Vijana hatuoni vingi sana vijana. Hatuoni vingi tunapata.
Unajua nini? Tulikuwa tembea ujue tulienda kamwe ile. Tulienda kamwe ile. Kuna siku tumelala kamwe pale pakawa pana kunguni kwenye gari. Tumelala pale akatokea babu mmoja. Pale ilikuwa ni hapa kamwe. Sasa kuna sio hapa stendi sasa kuna mahali vile
Ila nyie si mnaishi mjini, hayo hayamo.
Yapo, kuna watu wanatoka nayo huku.
Hayamo?
Eh.
Yamo. Tena mengi yamo.
Hayamo.
Umesikia Faza?
Eh.
Kuna watu wanatoka nao huku.
Kuna watu wanatoka nao huku wanaenda nao kule.
Wanakuja nao kule.
Si unajua sisi pia mashuleni tumekutana nayo vitu kama hivi.
Sio huku watoto wengi pale pale kuna mama wale wadawa wale ni ajeni gani wale
Mashuleni kule mtu unakuta mtu anaibiwa kitu.
Wale Waswahili Swahili wale.
Waswahili Swahili wale wanayajua sana hayo mambo.
Hivi nasikia ni taaluma, ni kama mtu ambaye anasoma elimu nyingine nayo anakuwa nayo.
Kwa nini sasa
Au unajitengenezea ka upepo. Wakikusogelea unaruka, hawakuoni.
Unaruka?
Una hayo macho.
poa, tembee ujionee dunia imebeba mengi.
Sasa kwamba tutembee tulipo.
Sasa
Unaongea fisi kitandani?
Ne ukalala nalo hivyo hivyo.
Wewe, hii content wanangu wewe.
sasa fisi, yani fisi alikuwekea kitandani we
Wewe, hii content ongea mzee ongea interview.
Yeye akaenda.
aha.
Aliporudi nikamwambia huo mchezo sio mzuri.
Ulikuwa umeshaliona?
Yani fisi aliweka kwamba ilikuwa ni kama kijifimbo au labda kijimto.
Kama mtu kabisa si linalazwa kitandani.
Si wewe unajua.
Ila huyu si anaona
Ile ukiligusa haliongei. Yaani kama vile mtu aliyeko na usingizi wa kufa mtu. Kwani ukimtikisa hivi wanaongeaga.
Ah. Ah ah.
Sasa na yeye ni hivyo hivyo.
Du,
Aliporudi nikamwambia huu mchezo tutaumizana, sio mzuri.
usirudie tena.
Akabishi. Sasa nikamwambia sawa, si umekataa? Tuyaache sasa. Siku nyingine tena akataka kwenda. Alipotaka kwenda hakujua mimi nimepita wapi. Alipotaka kufungua mlango nikamkamata, unaenda wapi? Rudi. Nishakwambia huo mchezo sio dili. Akarudi tukalala. Asubuhi akaniambia mimi naenda kabisa nyumbani. Sikuwezi.
Na lengo ilikuwa ni kukudhuru au ilikuwaje?
Na
Sababu ya kuweka vyote ilikuwa kukudhuru
yes,
Kuweka sio
au kujilinda?
sasa naenda kuwanga na niacha mimi nalala peke yangu.
yani kuweka anaweka
Na anaweza akakuachia ile ofisi kama ni tendo la ndoa unafanya nalo. Umeelewa?
Aha, yani anaacha fisi alafu unajua ni yeye amelala
Wewe unajua ni yeye.
na unafanya nalo lenyewe.
Kama ni tendo la ndoa utafanya nalo lenyewe.
na linafanya se. Mbona ni hatari sasa.
Watu wana mbinu wewe.
Ko asema au ni makabila fani fani au ni nani ni
Ni makabila. Uchawi hauna kabila.
au ni mtu tu yote tamaa na nini zile.
Uchawi hauna kabila, mtu asikudanganye. Eti kabila fulani halina wachawi.
Eh.
Maka vile ni Mungu alivitengeneza, ila akakutahadharisha kwamba ukiingia kwenye hiki chumba ni cha wagonjwa mahututi. Kwa hiyo kutoka mule ni manusura.
Sasa
Unaweza ukapona au ukafa.
faza, mimi nahitaji ni labda niwe na macho kama ya kwako.
Huwezi, umri bado.
Mpaka ufanyaje?
Mpaka ufanyeje?
Mpaka ukue. Maka wewe nikikuangalia sana sana labda kwenye miaka 22 au 23.
Ni kweli.
Sasa uwezi mpaka ufikisha miaka 40. Maka mimi sasa hivi nina miaka 63.
Fanya 40.
Eh?
Mbona kijana?
unaonekana kijana uko fresh.
Da, see.
Sifanyagi kazi ngumu.
Ah. Sasa mzee unatushauri nini kama si vijana narukaruka sana?
Mkikomaa kama niko hai mnitafute.
Asikia?
Niwabonyezee.
Umesikia faza? Unajua sisi ni vijana watafutaji.
Sure.
Na katika utafutaji wetu tunakutana na mambo mengi sana ambayo hatuyafahamu. Mimi nakumbuka katika utafutaji mtu anaweza kwambia, da, kijana wangu unapotea, watu wanakupoteza hivi hivi. Anakwambia tu maneno haya afu.
Hapa kuna kelele ya nani?
Kwani umesinzia?
Hivi tunafikaje kwanza Tabora?
Ah, naweza kwambia hata mzee mwenyewe atupeleke, ngoja tuongee tu hata na mzee.
Au tuongee na mzee mwanangu?
Tunafika hapa sasa, hapa magari kibao.
Wewe tunaongea na mzee kama vipi atupeleke bwana, au sio?
Hapa magari kibao. Sasa hivi
Kwanza hapa tulikuwa tumerelax yani hadi leo.
Okay. Sasa umeona?
Kwa hiyo faza, umeona mtu anakwambia kabisa kijana, kuna watu wanakuchezea utapotea. Anakuacha tu hivyo. Lakini muda mwingine kama sisi vijana tuna kazi zetu, unakuta unafanya jambo aliende, lakini muda
Sasa ni kitu kimoja, sawa? Kuna dawa moja unatengenezewa, sawa? Kama mtu anakuja mwenye nia mbaya, hata kama uko jukwaani, hata kama umeshika maiki, akikusogelea na kuvuka, yeye anakuwa mbele, wewe unakuwa nyuma. Akirudi nyuma, wewe unakuwa mbele, yeye anakuwa nyuma, mpaka utamaliza shughuli zako, huna madhara yoyote.
Mzee unajua kuna vitu vingine watu vinawatokeaga hapa. Kuna mwingine, kuna jamaa wangu mmoja hivi anapotezaga vitu yani muda wote yani. Muda wote yani afu elewagi kwa nini havioni. Simu, hela, yani haelewi yani muda mwingine haelewi. Hivi inakuwa tatizo nini sasa yani?
Kuna watu wanaomchukulia.
Kama juzi.
Ah, kwa wanavichukua alafu Ye.
Huwa anapeleka kabisa, sihaoni.
Kama juzi kuna mahali tumeenda kulala pale hivi, Lucas unakumbuka?
Eh, mwanangu.
Jamaa akaniambia amelala pale sijui anasikia anavutwa.
Mimi nimeenda kulala mpaka nywele zimeanza kusisimka.
Mimi nimeamka mazoezi inauma lakini sijui ni kwa sababu ya mazoezi au imekuwaje. Nimeshindwa kuelewa.
Mimi nimeenda kulala saa. Nikaa yani kama unavutwa miguu nastuka zaidi ya mara hizi. Nikaamka nikaenda kumgongea jamani lale chumbani kwake. Jamaa haitiki, nikampigia simu mara mbili sijui mara tatu, kimya. Ikabidi nikalale tu hivyo hivyo.
Ukaenda kulala huko huko.
Eh,
Mimi mwenyewe hizo hali waga zinanikuta.
pale nilipofikia.
Kwa mzee, umri wetu si bado. Mbona kuna vijana wengine kama mimi wanakuwa na vitu hivyo?
Bado.
Yaani kuna kijana anaweza akakwambia hivyo hivyo, bwana umeona kitu, kijana mdogo tu.
Sasa inategemea na yeye moyo wake ukoje.
Mimi siku pale dambo ilinitia wenge. Nile siku nakwambia nini nilitoka, yani hiyo nilitoka nimefika mlangoni naenda kwenye chumba chako. Ile siku wangu nisikudanganye nilikuwa sijielewi, unajua sijielewi. Yaani nimefika pale kwenye chumba chako ndio nika yani akili ndio ikaja unajua. Maana mimi sikudanganya waga chizi. Ile siku mkono umekufa ganzi nikapiga kelele.
Upo gazi kwa sababu gani?
Mwanangu nililala hivi.
Kwa mfano nani Tabora hatuwezi tukaenda.
Nikashangaa mikono imekufa ganzi, acha nipige kelele.
Eh?
Eh?
Tabora.
Hamna, nimechoka.
Amechoka
Mzee apende kufanya.
Jana sikulala.
Ah, pole sana mzee wangu. Ndio mzee wangu mimi nilihisi kama si una miaka
Hapa kuna mtandao balaa.
Kwa age yako?
Na kitu au 50 50.
42 hata 50 niliona kama bado, kwa sababu yani unajua ufanyaji wako wa kazi uko kama uendeshaji wa gari unaendesha spidi, alafu kuna muda unakuwa mwangalifu zaidi.
Mimi nimezaliwa mwaka 56. Hiyo ni miaka mingapi?
Ah, mzee wangu sisi 90 huku. Ah.
Mwaka mtoto wa kwanza nimezaa mwaka 78.
Wetu sana.
Ukisikia dunia na maajabu yake, basi maajabu yake ndo hayo. Ebane, mimi naomba nisiwe mwongaji sana. It's your time now. Naomba niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba, kwenye follow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
There. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keep
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.